Wapiganaji wa HEZBOLLAH wanaofanya operesheni kali dhidi ya maeneo ya jeshi la Israel kwa mara ya kwanza tangu Oktoba 8, 2023 wamefanya shambulio la anga kwenye makazi mapya ya raia katika mji wa Neria. Kundi hilo la nchini Lebanon, HEZBOLLAH, lilitangaza mfululizo wa operesheni dhidi ya maeneo ya kijeshi ya Israel na wanajeshi kwenye mipaka na ardhi wanayodai ni ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Matukio ya hivi punde katika mpaka wa kaskazini wa Israel, HEZBOLLAH imeonyesha kupanua shabaha yake na kuanza kushambulia makazi mapya ya Waisrael yaliyopo mpakani. Wakati wa mjadala kwenye idhaa ya Israel ya Kan, waziri wa elimu wa Israel Yoav Kish akihutubia wakuu wa mabaraza ya makazi yaliyo mstari wa mbele, amewaambia kwamba mwaka wa elimu hautaanza katika makazi yaliyohamishwa kwenye mpaka na Lebanon. Idhaa ya Israeli imebainisha kuwa kauli ya waziri huyo ilikuja baada ya siku ya mapigano ambayo yalijumuisha milio ya risasi kwenye makazi mapya kama katibu mkuu wa HEZBOLLAH Said Hassan Nasrallah alivyoahidi. Mwandishi wa habari wa idhaa ya Kan ameeleza kwamba inaonekana hakuna mtu katika Israeli anayejali, kwani upanuzi wa HEZBOLLAH wa mashambulizi yake haujapata jawabu. Mwandishi huyo amesisitiza kwamba tangu usiku wa Jumatatu kulikuwa na matukio ya HEZBOLLAH kuelekeza mashambulizi yake kwenye makazi ya Zureil karibu na Hurfeish. Hata hivyo, bado mamlaka za Israel hazijaweka wazi iwapo kuna vifo, majeruhi au uharibifu uliotokana na mashambulizi hayo. Awali HEZBOLLAH ilitangaza kuwa Zuruel ilijumuishwa katika mpango wake na ilishambuliwa kwa mara ya kwanza na makumi ya roketi ya Katyusha kujibu mashambulio ya Israel yaliyolenga raia katika mji wa Hanin. Katibu wa HEZBOLLAH Said Nasrallah alikuwa ameapa kwamba mashambulizi yote mapya ya Israel dhidi ya raia wa Lebanon yatakabiliwa na mashambulizi ya kulipiza kisasi yakilenga makazi ambayo yalikuwa hayajashughulikiwa tangu mapigano yalipozuka Oktoba 8, 2023. Wakati huo huo, raia waliohamishwa kutoka makazi ya Metula wameiambia idhaa ya 13 ya Israel kwamba hali ya kaskazini ni jinamizi linaloendelea kwa mamia ya maelfu ya watu. Naye kamanda wa kamandi ya kaskazini ya jeshi la Israel, Meja Jenerali Uri Goldin, ametembelea maeneo ya makazi yaliyoshambuliwa pamoja na kikosi cha jeshi cha Golani Brigade na kuapa kuwa Lebanon ijiandae na shambulizi kubwa kama jawabu la mashambulizi yao. Amesema wakati unapofika na kuanza kushambulia litakuwa shambulizi la uhakika na la mwisho, na kwamba shambulio hilo litafanywa kwa njia ya hali ya juu sana. Goldin amenukuliwa kuwa tayari wamewaangamiza magaidi zaidi ya 500 nchini Lebanon, wengi wao kutoka HEZBOLLAH, na wameharibu maelfu ya miundombinu msingi. Ameongeza kuwa wamejitolea kubadilisha hali ya usalama huko kaskazini na kuwa wakazi wote wa Metula na wakazi wote wa kaskazini wataweza kurejea tena makwao. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.